Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MWK TV ambao unaendelea kutufuatilia kwa mitandao ya kijamii yote, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube kama hivi nakuja kukuletea habari za moto. Kama hujakutana nazo basi nakuja kukuletea nazo kama hivi. Usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka, habari kamili zote utakuwa unazipata kupitia MWK TV. Twende huko Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Wambea wanajiuliza tutaweka wapi sura yetu? Tutaweka wapi sura zetu? Baada ya kuongea maneno mengi sana kutokana na mahusiano ya msanii mwigizaji Jacqueline Wolper kuachika, aiza mahusiano yake kuvunjika, aiza ndoa yake kuvunjika pamoja na mwanakaka ambaye anaitwa Rich Mitindo. Jacqueline Wolper ni msanii wa kike ambaye amefanya filamu nyingi sana mbalimbali pale Tanzania toka zamani, kina enzi za Kanumba ngali hai mpaka hivi. Licha kuwa yupo kwenye ndoa anaendelesha maisha yake, bado ni msanii kwa sababu hajawahi kutangaza kwamba ameacha sanaa. Siku za nyuma hapo, mpenzi mtazamaji, aliweza kuja hewani na kutangaza live kwamba yeye na Rich Mitindo wameachana. Rich Mitindo ni mume wake ambaye wana watoto wawili wa kike na wa kiume. Ila yeye alitangaza akasema kwamba ndoa yake imekwisha kabisa na usimuhusishe aidha usimuangalie chochote kuhusiana na Rich Mitindo. Na akawakomesha wambea wanaomwandikia Instagram, wanaomwandikia message mbalimbali, wanaomwandikia WhatsApp, wanaomwandikia message za kawaida kuambia kwamba wasirudi kabisa kumletea habari za Rich Mitindo kwa sababu Rich Mitindo si mume wake tena, afanye mambo yake na Jacqueline Wolper atafanya mambo yake, bali wao wataendelea kulea watoto kama wazazi. Watu walienda viral sana wakaongea mambo mengi, kiko wapi na nini, mambo yakawa mengi. Lakini mpenzi mtazamaji, mambo yamebadilika ghafla ghafla jamani. Mwezi wa wapendanao, mwezi wa pili, mwezi wa wapendanao, kila kitu kimebadilika. Ilikuja kutokea tu ghafla bin vup kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, Rich Mitindo akaposti mapicha mbalimbali akiwa na mke wake ambaye ni Jacqueline Wolper pamoja na watoto wake wawili, ikionekana anampa maua kama unavyoona hapo kwenye skrini yako, anampa maua, anamkisi, na pia yuko na familia yake, watoto wake wote wawili unawaona hapo mpenzi mtazamaji. Hakuishia tu kuposti picha hizo, bali alidondoka moja kwa moja na message ndefu kabisa ya kumwomba mke wake msamaha ambaye ni Jacqueline Wolper. Alimwomba msamaha wa hadharani kwa sababu Jacqueline alikuja kutangaza kwamba yeye na Rich Mitindo wameachana hadharani. Hivyo basi Rich naye akaja kuomba msamaha hadharani kuhakikisha kwamba amemwomba mke wake msamaha, wamesamiana. Lakini akaona isiishie kwetu sisi wawili, ngoja nilete moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii ambapo mke wangu alikwenda kulalamikia, nimwombe msamaha pia huko waweze kuona kwamba tumerudiana. Mpenzi mtazamaji, licha kuwa nimekusogezea maandishi hapo ambayo Rich Mitindo ameandika, lakini nitakusomea nayo. Maandishi yanasema hivi. Aidha, Rich Mitindo aliandika maandishi ya kusema hivi: My wife, najua nina dosari zangu, nafanya makosa na wakati mwingine kuvuka mipaka. Naweza kukiri kwamba kuumizana na kubishana kunakatisha tamaa na kunaathiri mahusiano yetu. Binafsi sikukatii tamaa. Ikiwa nia zetu zinalingana, kwa nini tuendelee kupingana na kufanya tuone mapenzi mabaya? Naomba tuache yaliyopita nyuma na tuyaangalie mema ya mbele yaliyojaa upendo mwingi sana kwangu kuja kwako, na kupenda zaidi ya neno lenyewe. Na kukumbusha mke wangu, muda mwingine najaribu kuwa bora kwako, lakini binadamu sijakamilika. Nisamee napoteleza, napokosea. Unahisi kama sikupendi, lakini niamini na kupenda zaidi unavyojua. I love you mke wangu. Mpenzi mtazamaji, hayo ni maneno ambayo Rich Mitindo ameandika live, akayaandika kabisa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Hata sasa ukiingia utakutana maneno yao, na akaweka alama ya kopa kuashiria anampenda mke wake Jacqueline Wolper baada ya kutoka naye, na Jacqueline akakubali kutoka kama unavyoona mapicha, na maana aliridhia msamaha wake. Ila Jacqueline Wolper hakuishia hapo, naye alijibu message ya Rich Mitindo kwa kusemaje. Nitakusomea mpenzi mtazamaji, lakini kabla sijakusomea alichokiandika Rich na Jacqueline Wolper, Rich Mitindo aliandika tena message nyingine baada ya kuomba msamaha na kukubaliwa na Jacqueline Wolper. Aliandika message nyingine inasema hivi: Nilimuomba sana Mungu mambo mengi sana juu yetu, na hofu yangu nitawezaje bila familia yangu. Nina furaha sana kuwa pamoja nanyi tena. Hakuna siku itayopita nisimshukuru Mungu kwa pamoja na familia yangu. Ikiwa nitaishi miaka zaidi ya 100, naomba Mungu niendelee kuishi na nyie. Na kupenda mke wangu na wapenda wanangu. Upendo umeshinda.
Jamani, akaweka alama ya kopa kuashiria mke wake amemsamehe na akasema upendo umeshinda. Kama unavyoona hapo, anaweka picha akiwa na watoto wake pia na mama watoto wake. Jacqueline Wolper naye aliandika message moja kwa moja ya kumsamehe mume wake. Alisemaje? Alisema hivi: najua mambo mengi yametokea au yametokea, lakini kubwa ni kwamba wewe ni baba wa wanangu na wanangu wanakuangalia kama shujaa wao. Maisha lazima yaendelee, mume wangu. Nisamehe pale ninapokuwa nakosea na kufanya maamuzi kwa sababu ya hasira. Lakini pia nimekusamehe kwa kila kitu. Najua moyo wako na ninajua budi yetu ni ya kipekee, jinsi tunavyoelewana ndio jambo la muhimu kwangu. Nashukuru kwa kuwa wewe ni mume wangu na ninaamini Mungu alikuwa na sababu zake alipopanga mimi na wewe tuwe mwili mmoja. Nisamehe wazi, nimekusamehe Baba P kwa yale yote yaliyopita. Na pia Mungu asituache, maana Mungu kwetu ni kila kitu, bila yeye hatutaweza. Hayo ndio maneno ya Jacqueline Wolper baada ya Rich kumwomba msamaha na baada ya Rich kuisifu familia yake. Walikata keki, alimlisha kama unavyoona hapo kwenye picha, mpenzi mtazamaji, mambo yalikuwa kama hivyo. Pia Jacqueline Wolper naye aliandika ujumbe wa pili, hakuishia hapo kwa sababu mume wake aliandika ujumbe miwili, naye pia hakuishia hapo, akaandika ujumbe mwingine unaosema hivi: nikiangalia hii picha naona mengi sana. Ukimiona tu Pascal unaona alivyo rafiki yake baba yake, lakini pia my baby girl Paris macho yake kwa baba yake. Imagine ndio ningekuwa mwenyewe kweli. Wawili ni wawili tu na kila mtu ana nafasi kwenye malezi ya mtoto. Nisameheni wanangu kwa kujali hisia zangu bila kuangalia mapenzi yenu na umuhimu wa malezi kutoka kwa baba yenu. Hakika upendo usio na mwisho unatoka kwenye familia. My beautiful family. Nawapenda, Mungu akawe nasi siku zote na tumwaibishe shetani kila roho ya uharibifu inapochukua nafasi. Mpenzi mtazamaji, alituma message ya kuonyesha kwamba aliwadhulumu watoto wake baada ya kuachana na mume wake. Kama kuna dhuluma fulani alifanya kwa nayo, ndio maana alituma message pia ya kusema anawaomba watoto msamaha. Hivyo mpenzi mtazamaji, mambo ndio jinsi alivyokuwa, walielewana na wametoka kwa pamoja kama hivyo. Valentine Day kwao imeanza rasmi kama unavyoona hapo kwenye mapicha picha. Mpenzi mtazamaji, wa Mbeya Instagram wanasemaje? Wote wanapiga kelele tutaweka wapi sura zetu, kwa sababu kuna wale ambao walikuwa walifurahia penzi hili kuvunjika na kuna wale ambao hawakuwa wamefurahia kabisa kuona kwamba penzi lao linavunjika, iza ndoa yao inavunjika. Kama hivyo wamerudiana. Sisi tuendelee tu kuangalia tuone itakuwaje, lakini wamerudiana kama hivyo. Mpenzi mtazamaji, mengine yakizidi kuendelea tutakuletea hapa, uwe na enjoy kama kawaida. Hii ni MWK TV, endelea kuenjoy, usisahau kulike, kusubscribe, kucomment pia na kushare ili wengine waweze kupata habari kwa wakati. Asante.